Yangu ni kukaribishe katika mfululizo wa masomo yetu. Moja ya masomo ambayo tumekuwa tukilifundisha na kujaribu kuisaidia jamii ya waaminio, kwanza ni kundi la Wakristo, lakini pia na kundi la wale wasioamini pia. Hapa nikimaanisha wale wote ambao sio Wakristo. Ninakukaribisha ili tuweze kufuatana pamoja katika kupata mafafanuzi haya ambayo tunakwenda kuyaweka sasa mbele yako. Kichwa cha somo la leo kinasema, je, Nabii Isa alayhi salam kama anavyotajwa ndani ya Qur'ani na anavyoaminiwa na Waislamu ndiye Yesu Kristo ambaye anatajwa ndani ya Biblia na kuaminiwa na watu wote? Mara kwa mara unaweza kuwasikia au kusoma vijarida au vipeperushi au vitabu na hata wakati mwingine katika mitandao unaweza ukakutana na habari hizo zikikueleza kwamba Isa alayhi salam kama anavyotajwa ndani ya Qur'ani au kwenye vitabu vya hadithi za Kiislamu kwamba ndiye Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukasikia hata baadhi ya Waislamu wakiwa wanafundisha katika misikiti yao au wakiwa wanaeleza katika mihadhara yao wakifundisha hivyo kwamba Yesu ndiye Kristo. Na sasa kwa kufundisha namna hiyo, mafundisho ya namna hiyo yanapowakuta wale wa Kristo ambao ni wachanga kiroho, wanachanganyikiwa sana kuweza kujua kwamba usahihi wa mambo hayo uko wapi. Na ni katika kuliona hili na uhitaji la namna hiyo, hilo ndilo ambalo limetuleta sasa leo mbele yako, kwamba angalau kwa nafasi hii uliyopata, iwe mahali popote hapo ulipo unaposikiliza somo hili sasa, uweze kuongezewa katika kile ulichonacho na kiweze kukusaidia kuweza kupambanua juu ya jambo hili. Na wanatumia mambo mbalimbali na kutumia vigezo mbalimbali ambavyo wao wanaviona kwamba hivi vinathibitisha hivyo, lakini kimsingi tutajifunza katika somo hili. Na katika kueleza hiyo, kwa mfano, wanasoma ndani ya Biblia katika Injili ya Marko, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Marko, ile sura ya 6 katika ule mstari wa 3 na wa 4, maneno yanasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Hii ni mistari iliyoko ndani ya Biblia ambayo inamueleza Yesu na kumtaja kwamba ni mwana wa Mariam. Na kwa Yesu kutajwa kwamba ni mwana wa Mariam na kwamba ana maumbu yake, kwa maana ana dada zake, lakini hawa sio dada zake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Hawa ni dada zake katika ukoo wao, maana wale wametoka kwenye ukoo ambao unaitwa wa Yuda. Sasa wanaposoma mistari hiyo wanakwenda wanaifananisha na ile iliyoko katika ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani sura ya 5 aya 75. Ni vyema nikaisoma aya hiyo. Inasema, Masihi bin Mariam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona? Na mama yake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakenda choo. Basi waungu gani hawa wanaokula na kwenda choo? Tazama jinsi tunavyobainisha aya, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Hii ni aya iliyoko ndani ya Qur'ani ikimweleza Nabii Isa, ikimtaja Nabii Isa hapa, lakini kwamba huyu ni Masihi bin Mariam. Kwa hiyo wanapokwenda kufananisha Masihi bin Mariam kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani na hapa kwenye Marko kwamba huyu si yule seremala mwana wa Mariam, wakitoka hapo wanajumulisha kabisa kwamba basi bila shaka yoyote anayeongelewa hapo ni mtu mmoja, kwa sababu kwenye Qur'ani ametajwa bin Mariam na kwenye Biblia huku anatajwa mwana wa Mariam. Lakini sasa tatizo linakuja wapi? Baadhi ya mafundisho mengi ambayo yamekuwa yakipita, ni nini kilichosababisha watu wengine wakafikia kuamini hivyo? Kwa mfano, katika Qur'ani tukufu chapa ya 8 tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farisi, unaposoma ukurasa wa 403 kumeandikwa maneno haya: kwa haki ya Mungu Yesu hakuwa na thamani ya hili jani kavu la ngano zaidi ya ulivyosema. Haya inadaiwa ni maneno yaliyosemwa na Mfalme Najash wa Abyssinia, yani Mfalme Najash wa Ethiopia. Huyu Najash maneno haya alikuwa anamwambia Jafar bin Abu Talib kumuhusu Isa, sio kumuhusu Yesu.
Na hapa ndipo utakapoona ajabu, na ndio hiki ambacho napenda na wewe uweze kukijua tunapoenda kujifunza somo hili, kwamba katika maandiko au katika matamshi yao au katika maandiko mbalimbali unaweza ukakuta pameandikwa Isa, lakini yule mtu baada ya kumaliza maandiko atakapokuja kutaka kuanza kueleza, hayasemi tena Isa, ataanza kutamka Yesu. Sasa hapo ndipo panapoleta shida, kwamba kile ulichosoma umesoma pale Isa au umesoma Yesu? Na kama umesoma Isa, kwa nini kwenye kuanza kutamka uanze kutamka Yesu? Kwa nini usiendelee kutamka Isa? Na hapa ndipo ninapopenda na wewe unayenisikiliza na kufuatilia somo hili siku ya leo uweze kuona kwamba wapi watu wanapoanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo huyu naye anaongea habari za Isa na ametaja habari za Isa, lakini kumbe anataka kukusudia kuongea juu ya kitu kingine. Huyu ni mmoja. Lakini pia kuna mwingine naye, kwa sababu ya matatizo kama hayo au makosa kama hayo yaliyotokea, yakaendeleza makosa haya na kwenda kuyasoma sasa. Huyu anaitwa Dr. J.F. Safari. Yeye ameandika kitabu chake kinachoitwa The Marking of Islam in East Africa. Sasa unaposoma ukurasa wa 25, Dr. J.F. Safari anasema hivi, ninamnukuu: "Another important distinguishing mark is about the roles of Muhammad and Jesus. According to Islam, Muhammad and Jesus are great prophets, but they are not divine. They are mere men. Of the two, Muhammad is greater and is the seal last of prophets." Hapa akimaanisha tofauti nyingine ya wazi ni kuhusu majukumu ya Muhammad na Yesu. Uislamu naamini kuwa Muhammad na Yesu ni manabii wakubwa, lakini wasio na asili yoyote ya uungu, bali ni wanadamu wa kawaida tu. Kati ya hawa wawili, Muhammad ndiye mkuu zaidi na muhuri wa manabii, yani mwisho wa mitume. Sasa ukianza kuangalia kwamba kwa sababu ya kumchukua au kwa sababu ya mafundisho ya kufundisha kwamba Isa ndio Yesu, na wakati ukienda kuangalia hali ya Isa au maisha yote ya Isa ni tofauti zaidi na maisha ya Yesu, na hicho ndicho kinachopelekea hata hawa akiwemo Dr. J.F. Safari kutangaza kwamba Muhammad ni mkuu kuliko Yesu. Pengine ambacho niweze kukuuliza wewe unayenisikiliza sasa, hivi utaamini kwamba kweli Muhammad anaweza kawa mkuu kuliko Yesu? Jibu lake bila shaka na wewe unalo kwamba hapana, hiki kitu hakiwezekani. Kumfananisha Yesu na Muhammad ni sawasawa na kufananisha mbingu na ardhi, vitu ambavyo ni mbali mbali kabisa. Lakini haya ni makosa ambayo yanaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo tunapochukua nafasi hii tunajaribu kurekebisha ili kurudisha kwenye historia sahihi, ili watu wakitaka kumjua Yesu wamjue Yesu kama Yesu mwenyewe, na wale wanaotaka kumfuata Isa wamfuate Isa kama Isa mwenyewe, ili wasichanganyikiwe na kujua kwamba jambo hili likoje. Na katika kufafanua hayo sasa, kigezo kingine ambacho kinaleta shida ni jina. Sasa hapa tunasoma habari za Isa, lakini pia tunasoma habari za Yesu. Sasa swali linakuja, je, hivi jina Isa ndio jina Yesu? Unaposema katika lugha mbalimbali, mara nyingi wanaweza kukuambia au unaweza ukasikia hoja za namna hizi zikitolewa kwamba je, inakuwaje, mbona huyu inaonekana na majina, ana majina mbalimbali na anatajwa kwa majina mbalimbali. Sasa kwa nini likitajwa la Isa hilo lisiweze kukubaliwa? Kimsingi ni hivi, Waebrania Yesu wanamuita Yehoshua. Wanaongea lugha ya Kiingereza Yesu wanamuita Jesus. Wanaongea Kigiriki Yesu wanamuita Yesu. Wanaongea Kiswahili Yesu wanamuita Mwokozi. Na wanaongea Kiarabu Yesu wanamuita Yasu Almasihi. Yasu Almasihi. Hili jina au hili jina Yasu Almasihi limekuwepo kwa miaka mingi sana hata kabla ya kuanzishwa dini ya Kiislamu. Kwa wale wasiojua, dini ya Kiislamu imeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo. Ilikuwa siku ya Jumatatu, tena usiku wa manane, kwenye pango linaloitwa pango la Jabari Hira kule Maka. Sasa utaona kabisa kwamba lakini jina Yesu lilishakuwepo muda mwingi sana. Na hilo jina sasa, wale Waarabu ambao walimwamini Yesu hata kabla ya kukuja Uislamu, kabla ya Muhammad mtume wa Uislamu kuwepo, au kabla ya Qur'ani hii kuandikwa, wao walikuwa wanamtambua kwa jina nani? Bahati njema hapa tuna Biblia ya Kiarabu Ambayo hii pia ilikuwepo miaka mingi sana hata kabla ya Qur'ani ya Kiarabu. Katika Biblia hii ninaposoma katika Injili ya Marko, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Unaposoma katika Biblia hii ya tafsiri ya Kiswahili ambayo huenda ndio unayo hata wewe hapo ulipo, kwenye Marko sura ya kwanza na mstari wa kwanza hapa panasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa tuyasome maneno hayo hayo yaliyoko kwenye Biblia tafsiri ya Kiswahili yaingie kwenye Kiarabu. Je, Waarabu wamesema nini? Wale Wakristo Waarabu walisema nini kabla ya kuja Uislamu? Ninasoma hapa katika Injili la Markus sura ya kwanza na aya ya kwanza. Anasema hadhihi badihi Injili Yasua almasihi ibnillah. Yasua almasihi ibnillah, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa Kiarabu Yesu anaitwa Yasua. Sasa kama kwa Kiarabu Yesu anaitwa Yasua, mimi na wewe tunaweza tukawauliza watu sasa, nyinyi mnaosema Yesu anaitwa Isa, hili jina Isa liko katika lugha gani? Kwa sababu kama katika Kiarabu tayari lipo Yasua almasihi, kama katika Kiebrania ambako ndio Yesu alikokuwa huko tayari wanalo anaitwa Yehoshua. Hili jina Isa limetoka wapi? Kama kuna tatizo mahali lilipoanza, tatizo ndio limeanzia hapo. Na kama kuna mahali ambapo ujumbe wa Yesu unafifishwa, pameanzia mahali hapo. Na ndio maana tunafundishana leo ili jambo hilo lisiendelee tena. Kwa hiyo tayari tunaanza kuona kabisa kwamba hapa tunaongelea habari ya watu wawili tofauti. Kwa hiyo jina Isa ni Kiarabu, lakini pia jina Yasua ni Kiarabu. Sasa kama jina Yasua ni Kiarabu, kwa hiyo Yasua ndio anayehusika na Yesu huyu tunayemhubiri ndani ya Biblia kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kama kuna Isa ambaye naye Waarabu wanamfahamu tofauti na Yasua, hapa ndipo kesi inapoanzia kwamba huyo Isa yeye ni nani na ametoka wapi. Lakini ili uweze kujua zaidi, angalia madhara ya mafundisho kama hayo yameleteleza vitu gani. Hapa nina kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Raha za Peponi ni kitabu kilichoandikwa na Sheikh Hamisi Ibrahim Zefania. Nitasoma kurasa mbili. Kwanza nitasoma ukurasa wa 70, ukurasa wa 29. Katika ukurasa wa 29 hapa wanasema hivi, anasema mathalan Nabii Isa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, ambaye hawa wanaojiita Wakristo wanamuita Yesu, alikuwa Muislamu. Lakini tazama, wamepindua pindua mambo, wakatoa ya kutoa na wakapachika ya kupachika, kisha wakazuka na makufuru makubwa. Hayo tumeyaeleza kwa urefu katika kitabu chetu kingine, ushahidi kuwa Yesu alikuwa Muislamu. Tumetumia jina Yesu ili wapate kutanabahi, lakini jina lake ni Isa mwana wa Mariam. Nasi hatutaacha kuwaeleza, kwani ni wajibu wetu kufanya hivyo. Angalia wanavyojieleza Waislamu wenyewe. Kumbe wao wanajua kabisa kwamba Isa siyo Yesu, tofauti na vile Wakristo wengi ambavyo wao wanataka waamini hivyo, lakini wakati wale wahusika halisi wanajua kabisa kwamba Isa siyo Yesu. Na ndiyo hapo wanasema tumetumia jina Yesu ili wapate kutanabahi, lakini jina lake ni Isa. Kwa hiyo kumbe wao wanamfahamu kwamba huyo anaitwa Isa siyo Yesu, ila kwa sababu na Wakristo nao kwa kuiga kitu kibaya wakampachika jina Yesu kwa jina la Isa, kitu ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo wakasema okay, basi na sisi tutawafundisha vile mnavyojua nyinyi, lakini kiuhalisia kumbe na wao wanajua kabisa kwamba Isa sio Yesu. Huu ni ushahidi wa kwao wenyewe. Lakini sio hivyo tu, katika ukurasa wa 76 wanaendelea hapa, anasema Nabii Isa mtume wa Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, ambaye washirikina wanamuita Yesu. Sasa washirikina ni kina nani? Washirikina ni wale wasiomwamini Mungu. Sasa kwa kitendo cha sisi wa Kristo na Biblia inapomwita Yesu, kutaja jina la Yesu kama maandiko tutakavyoyathibitisha, ni kwamba hicho kitendo wale Waislamu wanakiita ni cha kishirikina. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua kwamba kuna mtu anaitwa Isa lakini sio Yesu. Sasa wale Wakristo ambao wanachanganya hayo majina, kulichukua jina la Yesu kulifanya ndio la Isa, kumbe kwa kitendo cha kufanya hivyo huo ni ushirikina. Hata mimi ninaafikiana na maneno haya, kwa maana kwamba unakwenda kumpachikia mtu jina ambaye halimuhusu.
Na utakapoenda kuangalia hata sifa zake kule ndani utakuta ni tofauti kabisa. Sasa kama sifa ni tofauti, kwa nini uendelee kung'ang'aniza kitu ambacho sio chenyewe? Hapa katika kitabu hiki wamejaribu kukufafanulia ili uweze kugundua kwamba tendo la kuendelea Yesu kumuita Isa, ujue kabisa kwamba unafanya tendo la kishirikina. Na hii pia imekuwa na athari katika Injili na katika kuhubiri na katika kushuhudia. Wewe huenda ni shahidi, wale watu wanaoenda maeneo wanaokaa Waislamu wengi kwenda kuhubiri Injili, alafu kafika mahali au kaandika vitabu kawapelekea, ambavyo lengo lako ni kumtambulisha Yesu kwao, lakini wewe ukaandika kwamba ninawaletea habari za Isa, kumbe wenzako wanaona kwamba umewaletea Injili ya ushirikina. Hizi ndio athari zinazotokea, na ndio maana tukaona leo tuweze kufahamishana juu ya jambo hilo. Sasa turudi ndani ya Biblia. Biblia inafundisha nini kuhusu juu ya jambo hilo? Kwa hiyo kama ambavyo unaona nimefafanua hapa kwamba jina Yesu ni Kiyunani, lakini tayari liko katika Kiarabu. Na jambo hili naomba nitoe changamoto iwe kwa Waislamu au hata kwa wale ambao ni Wakristo lakini wasioelewa vizuri, kwamba unapotumia Qur'ani peke yake kwamba eti utaeleza habari za Yesu, unakosea sana. Ili uweze kueleza habari za Yesu sawasawa kwa ndugu zetu Waislamu, ni vizuri ukawa na Biblia hii ya Kiarabu. Hii Biblia ya Kiarabu itakusaidia kufafanua, kwa sababu dini ya Kiislamu inaendeshwa, chombo kinachoiendesha ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo unapokuwa na Biblia pia ya Kiarabu itakusaidia kufafanua mambo mengi sana. Nimeona mpaka ninapokufundisha leo hivi na kufafanulia, nimeona kwamba unapotumia hii Biblia ya Kiarabu inajibu maswali mengi tena kwa ufasaha, kinyume na vile ambavyo unakosa. Hata wengi, hata baadhi ya Wakristo wengine ambao wanasema walikuwa Waislamu, wanapokuja kueleza habari za Yesu ni mara chache sana na ni kama hakuna ambao unamuona kabisa kwamba anakueleza habari za Yesu kwa kutumia Biblia ya Kiarabu. Sana sana atakueleza tu habari za Yesu kwamba mimi nilisoma ndani ya Qur'ani habari za Isa nikaona kama Yesu, lakini unakuta zinakinzana kabisa kiasi ya kwamba mtu mwingine anaweza kafikiri huyu Isa wa ndani ya Qur'ani ndio amemsaidia huyu mtu kupata wokovu. Jibu ukweli kabisa ni kwamba hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hilo jina lenyewe Isa sio wokovu. Sasa kama jina lenyewe Isa sio wokovu, huyo Isa atatoaje wokovu kwa mtu? Hapo ambacho kinakuwa kimetokea ni kwamba ni Yesu mwenyewe ambaye anakuwa ameingilia kati maisha ya huyo mtu, lakini sio Isa. Ninamaanisha nini ninavyosema hivyo? Jina Yesu maana yake wokovu. Ninasoma katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo ile sura ya kwanza ule mstari wa 21 na 23. Ninasoma, inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote amekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa hoja hapa, je, Isa naye ni mwokozi na Imanueli kama ilivyo kwa Yesu Kristo? Sasa kama sivyo, na ndivyo ilivyo kwamba sivyo, utagundua kabisa kwamba hapa ujumbe huu wa Yesu ndiye mwokozi. Isa hawezi kuwa mwokozi, na nitazidi kukufafanulia huko mbele. Kwa jambo jingine tunalopaswa kulizingatia tunapoangalia tofauti zao pia ni kuhusu mama zao. Kwa mfano, mama yake Yesu Kristo ni Mariamu anayetoka katika ukoo wa Yuda. Hasa unaposoma katika kitabu cha Mwanzo kuna unabii unaohusu kabila la Yuda. Katika kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 10, maandiko yanasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii. Neno milk hili ni neno la Kiarabu. Milki maana yake ufalme. Kwa hiyo hapa tungesema hata atakapokuja yeye mwenye ufalme ambaye mataifa yatamtii. Sasa unabii huu ulitimia kwa Yesu. Ulitimia kwa Yesu Kristo. Unaposoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Yesu ametoka katika kabila la Yuda. Nini? Kwa sababu ya kutimiza ule unabii uliotolewa kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura 49 na ule mstari wa 10. Sasa unabii huo wote kwa Isa hausiki kabisa, hana unabii wowote. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba akitokea mtu akasema kwamba Isa alijifunua kwake, hapana.
Basi aliyejifunua kwake atakuwa Yesu, lakini siye Isa, kwa sababu Isa hana asili ya wokovu kama tunavyosoma hapa ndani ya hiki kitabu. Lakini pia tusomapo habari za Isa alayhi salam, yeye mama yake anatoka ukoo wa Imrani ambaye ni baba yao Haruni, Miriamu na Musa. Hapa kuna kosa la kihistoria, kuna kosa la kihistoria ambalo ulimwengu wa Kiislamu mpaka leo umewagharimu na wanashindwa namna ya kulirekebisha kwa sababu ni maandishi yaliyopo. Lakini kosa hilo sio kwamba limetokea kwa bahati mbaya, hapana. Ni kwamba unapoeleza kitu ambacho sio cha kwako, lazima kuna mahali utakosea tu, kwa sababu sio cha kwako wala huna asili nacho. Hilo kosa likoje? Unaposoma katika Qur'ani surati Maryam, hii ni sura ya 19, unaposoma aya ya 28 inasema hivi kumuhusu mama yake Isa. Inasema, ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Sasa kutokana na hilo kosa la kihistoria, unaposoma aya hiyo hiyo na sura hiyo hiyo katika kitabu cha Qur'ani kwa Kiingereza inayoitwa The Noble Quran English Translation of the Meanings and Commentary, unaposoma ukurasa wa 405 pameandikwa hivi, ninapanukuu: This Harun is not the brother of Moses, but he was another pious man at the time of Mary. Kwa Kiswahili hapa namaanisha huyu Haruni sio ndugu yake Musa, bali alikuwa ni mtu mwingine tu mcha Mungu aliyeishi wakati wa kipindi cha Mariam. Hili ni kosa kubwa sana ambalo lilikwisha fanyika, kwa sababu ukienda na historia halisi ni kwamba Imrani alikuwa na mke wake aliyekuwa anaitwa Yekobedi. Katika Imrani na Yekobedi wamezaliwa watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Haruni, wa pili anaitwa Miriam na mdogo anaitwa Musa. Na hawa waliishi miaka 1000 karibu na 800 kabla ya Yesu kuja duniani katika mwili. Kwa hiyo anapotajwa habari za Imrani na anaenda kutajwa habari za Miriam, ujue hapa kwanza kuna kosa la Miriam kumwita Mariamu. Na ndio maana unaona hata baba yake anapelekwa Imrani, na ndani ya Qur'ani sura ya 3 nzima inahusu habari za Imrani. Kwa hiyo kuna kosa hapa la kihistoria lililotokea, na ndio maana hawa waandishi wa Qur'ani kutoka chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, hawa waliotoa tafsiri hii ya King Fahad, na ndio maana wakasema huyu Haruni siye yule kaka yake Musa. Sasa ni Haruni yupi ambaye baba yake naye anaitwa Imrani, alafu mtoto wake naye aitwe Haruni, alafu tena ionekane binti yake anaitwa Miriam? Hili ni kosa ambalo limetokea na ambalo lina ugharimu pia Uislamu, lakini ni kosa ambalo sasa linataka kubebwa kutoka ulimwengu wa Kiislamu na kuletwa katika ulimwengu wa Kikristo ili kumfanya Yesu awe Isa. Kwa hiyo yanatakiwa kufanyika makosa mawili, ndio maana leo tunarekebisha makosa hiyo ili jamii isiendelee kuendelea kufanya kosa hilo. Lakini sio hivyo tu, kwa mujibu wa Biblia unaona Haruni ni mtoto wa mzee Imrani kama tulivyosoma, na unaposoma maandiko ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 26 aya 59 inasema hivi, na jina la